Fanyaga wezi mnakujaga kiustaarabu. Alafu mwisho wa siku.
Shikamoo kaka.
Sasa wewe mbona unachanganyikiwa una?
Ah, babu tunini?
Haya.
Bwana
Nyie msichukulie hizi sehemu za kuleta mambo yenu ajabu, nitakuja kumtoa mtu kichwa. Maboa tamtoa mtu shingo.
Samira.
Salama tu. Mdogo wenu yuko wapi? Mdogo wenu yuko wapi?
Muulize kaka Kobelo huyo.
Vipi bwana? Mwambie.
Sasa mimi namwambia nini sasa huyu hapa huyu.
Kwani kuna tatizo? Nauliza huyu mdogo wenu yuko wapi? Mbona kistaarabu sana?
Dada ajua, mwambie.
Kaka Kobelo wewe si ndio unatakiwa uulizwe jamani.
Unajua baba yeye tumeenda kule ndani tumefika, lakini anajua atakwambia vizuri bwana, mwambie.
Kaka Kobelo wewe, mimi sasa mimi najua nini? Unatakiwa wewe ndio mwambie baba mwanaume.
Mwambie wewe mkubwa wewe.
Unajua nyinyi msinione nimeshaenda umri hivi mkaniona kwamba siwawezi. Mmenisahau. Mmenisahau vizuri. Na mauliza kistaarabu kwa sababu mmeshakuwa nyinyi.
Amoyo.
Huyu mdogo wenu yuko wapi?
Yaani baba tumemkuta huyo bwana wake huyo ni amefanya kucharuka. Na yeye wenyewe hata ushirikiano na sisi hana, yani na yeye ndo yani ndo kama yeye hatuelewi sisi jamani kweli.
Ajui kabisa. Kweli kweli.
Aliyecharuka huyo nani? Aliyecharuka ni Happy, au aliyecharuka ni nani?
Huyo epi alikotupelekea bwana huyo ndo amefanya kucharuka bwana. Yaani ukiongelea kitu bwana huyo anakuchuta mitama hiyo unafanya kuanguka chini. Muulize huyo mwanaume ukashindwa kuonesha wanaume wake. Uongo kaka?
Tisha.
Yaani nyinyi mnachotaka kuzungumza, mbona siwaelewi?
Wewe jitahidi tuelewe.
Kachota mitama, kachota mitama nani? Mitama hiyo nani anachota mitama wenzake nani?
Yaani bwana yule bwana yule tuliomkuta kule yule alitupeleka yepi yule kutuambia bwana wenyewe ndo mwenye mzigo huyu hapa.
Huyo bwana aliyemtia ujauzito.
Huyo huyo.
Hatari.
Huyo Happy yuko wapi sasa? Kwa hiyo huyo Happy yuko wapi?
Yuko huko huko.
Yaani nyinyi ina maana huyo Happy mmemwacha kwa huyo dada. Huyo Happy mmemwacha kwa huyo bwana.
Kama
Hebu twendeni mkanipeleke pumbavu. Na wewe dume zima huko pale unashindwa kumzuia mdada wangu. Yaani haki ya Mungu. Nimezaa dume la bure kabisa.
Labule.
Nimezaa dume la bure kabisa kwa Mungu.
Labule vipi?
Yaani mnaondoka mnamwacha mdogo wenu huko. Wewe mwanaume wa kazi gani? Pumbavu sana. Huyu mpumbavu sana, ni ujinga.
Wewe unaongea?
Na dume la bure kabisa. Hebu twendeni sasa. Mbona mnasimama simama?
Tumefika tulia sawa?
Ina maana nyinyi mmekaa mnamuogopa binadamu mwenzenu, si ndio?
Ha.
Hujaelewa vizuri.
Hey.
Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Mimi katika maisha yangu, baba yangu mimi alinihusia kitu kimoja. Humu duniani hakuna kumwogopa binadamu mwenzako, na nimuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa, nimekuelewa.
Haya.
Mmekaa mnaogopa ogopa mtu. Hebu watu ni mimi. Mlango huu.
Wewe mwenzetu uliachiwa usia na babako, sisi hujatuachia usia wote. Sisi.
Sasa.
Unamuona?
Jamani.
Yaani kitakachomtokea ni yule.
Bismillah. Hadi humu.
Nani?
Toka nje huku nani nani unaulizia ndani huku.
Vipi?
Barida. Mzuka mzuka.
Mzuka vipi? Basi sikuelewi. Eh?
Barida tu.
Nini shida? Nini tatizo?
Mimi muuni wa zamani, mimi msela wa zamani. Nimepita kote huko mimi.
Wapi wapi?
Mimi msela kama wewe hapo. Unaona hivi. Sijaona mjanja. Mpaka nimefika hapa ndo nimekuja kuona mjanja, nikasema lazima nije kwa mjanja mwenzangu.
Mzako. Kwa hiyo unajifanya mchawi, umekuja unaroga, unazunguka zunguka uongo, unajua naye mchawi uongo.
Hamna. Mimi sio mchawi, mimi muuni wa zamani.
Sawa, kwa hiyo mwenyewe ndio umekuja unazunguka zunguka nini ili uloge au sio?
Hamna.
Uchawi hauendi kwa mentali ujue. Wewe mwenyewe muuni ujue. Afu muuni alogeki.
Mimi sio mchawi. Mimi msela kama wewe tu. Mimi nimekuja hapa nataka niweke mnanda hapa.
Weke mnanda.
Habari ndio hiyo, nataka niweke mnanda hapa.
Kwa hiyo hujaona sehemu zote za kuweka mnanda huko mpaka wanakuja hapa wanataka kuweka mnanda kiomboe.
Mimi nimepita mitaa yote.
Ah.
Sijaona msela, sijaona mjanja, watoto hukupoda laini tu. Piga mbagi mbili mtu kalewa hiyo.
Yaani huyu mzee vipi?
Kwa nini unaitwa nani?
Mimi ndo jemedari. Utachatutu boy 1 to 1. Mzee akikilika kala kuna kule ambakati chembe mtu amekaa. Mimi niko napiga puli zima. Puli nzima niko napiga ngumi, shaua sana. Shaumiza sana. Watu wananiogopa kote huko, ndio maana nimekuja kwa mjanja mwenzangu.
Alikubali.
Kwa hiyo maskani wewe wapi?
Maskani chakabovu, wazee wa misala. Chakabovu kina Isanepa, kina Dennis Kenyani, kina Dami Mateke. Wale wote wanafunzi wangu.
Kumbe mzee wa zamani au sio?
Yaani mimi nataka nije kukilindimisha hapa mnanda. Umetoka kwetu Mahenge, umekuja Dar es Salaam, mcheza ngoma sangula.
Kwa hiyo huo ndo mnanda wangu. Mnanda unaimbwa hivyo. Huo ndo mnanda?
Asha, niambie kweli, kama unitaki usinitapeli. Huo ndio wenyewe wa kwanza nilikuwa nimesahau. Kuja kulindimisha mnanda hapa siku hizi.
Tatu.
Tatu.
Kwa hiyo mnanda wanataka kuweka lini hapa?
Yaani mimi nakusikiliza wewe tu. Nipe kwanza nisukume kidogo.
Unavuta.
Mambo yangu mimi napuliza puli zima ya sigara. Puli zima napuliza.
Basi baridi ukiwa tayari tu nisitue mnanda hapa unaweka. Si hivi bado unafuatilia mwenyewe.
Haina noma, mimi nafuatilia vibali vyote. Polisi wote mimi. Mimi nafuatilia vibali vyote.
Basi sawa. Haina noma.
Oyo! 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 Barida.
Sasa wewe kilichokupeleka Nanda au kilichokupeleka wewe nini?
Mimi nina maana yangu kufanya vile.
Mara gani?
Mtulie kabisa.
Basi taratibu.
Mimi nina akili zangu kufanya vile, nataka nifanye jambo kubwa sana. Ndio hivyo, nataka nifanye jambo kubwa sana.
Sawa, hiyo sigari.
Una lolote.
Sikujua hata kama kanipa sigara.
Yaani umeondoka hapo umejipanga vizuri, umesema wewe unamuogopa Mungu peke yake, lakini kilichokutokea pale umenichanganya, una taratibu.
Mtoto mchenzi sana. Mimi nimeshamwambia mimi nataka nifanye jambo kubwa, acheni upuuzi.
Sasa unacharuka nini?
Acheni upuuzi kweli.
Shika baba.
Wewe ndo una nini? Mtu mzima lakini hamna kitu.
Wewe baba.
Mimi sina kitu.